Welcome back to Man on the Mic podcast with your ni panelists. Sisi ni panelists ama sisi we are just with your people, with your co-presenters.
Yeah.
Robert Kitoto pande hii.
Unangoja, oh, Alimbacho.
Alimbachu, yeah.
Pande hii mwingine, pande hii ingine.
Sawa sawa.
Yes.
Yeah, Ali.
Yes.
Yeah, so far so good.
Yeah.
Upande yangu the week has been awesome. Cannot complain about it. Kwanza vitu kwanza things are starting to look up.
Yeah.
Yeah. Kwanza sana nini tunasema na tuli celebrate watu wenye walitufikisha 1000 watch hours.
Hata tukuisema.
Hatukuwa tukuambia, but thank you, thank you our viewers.
Thank you our viewers.
Hatungefika hapa. Hizo watch hours ni mingi, si ni mingi sana.
Sana. Yeah.
So let us continue hitting milestones together. Yeah, and as we grow, you grow. No, as we grow, you also grow with us, ndio? Juu pia vitu tunaambiananga hapa si michezo.
Yeah. Si mchezo.
We sit down the entire week looking for facts, figures, data, tables, statistics.
Statistics.
Alafu tukipange hiyo the next episode. But we do it because we love it, and we do it because we love you guys.
Yeah. Yeah.
Yeah. So today, Ali, nataka tu tuende into it, man, because I think one of our ni trending ama most watched video ilikuwa ya lies young men have been told.
Yeah.
Si ndio?
Most watched so far.
So far.
Kuna ingine inakuja mbaya sana.
Mbaya sana, moto sana. Stay tuned. Stay tuned. Haya. Sasa today nilikuwa nataka tuongele nini? Tuongele like tunapatia ni kama tuna will be advising us men as we advise women who come into relationships.
Yeah.
Because okay, si wawili tuna believe mwanaume ndo anafaa kuapproach mdem amwambie, "Can you be my girlfriend, wife?" It's not hiyo ingine, the other one is hiyo, fanyeni venye mnataka, lakini for us, so hiyo ndo get the context, ndio isikuwe tu mbona huwa anatuambia hivi.
Yeah. Yeah.
Haya, so we want to like advise ourselves, the fellow men and also women who when wanaambiwanga, "Can you be my," by giving you red flags or like guidelines when choosing or when deciding that you want to go into that box or you do not want that box. Yeah. So you want us to
In short, ni the men you need to avoid.
exactly.
Yeah.
Don't date this man.
Yeah.
Avoid this man. Avoid dating this man.
Yeah.
Yeah, sawa sawa. So kwa hiyo nini manze, najua kuna yenye inakwanga naweza sema you come up sana juu based on our past, like on our past videos. Yeah, like ile video tulifanya na madem wa, si madem, madem wa Mayolos. Yenye ilikujanga ya kwanza ilikuwa nili mention tu hapo, but huwa nime mentioningi. For me, the first man you should avoid is a man you do not respect. Yes. And if that man does not respect himself, and it comes in this narrative, maybe utaniambia unafikiriaje about it. If you cannot, he cannot be the first person you call when you're in trouble. How do you feel about that one?
Usidate mtu kama huyo.
Yeah.
Okay. I mean, hiyo ni kama tu self-explained.
How do you think about it? Yeah.
I believe like kuna as a man kuna tu penye unafaa ukue as a man for you to be that man.
Yeah.
So if kama huyo woman wako hata aoni we uko hapo, I don't know, man.
For that woman. Yeah. But lakini hata woman mwenye anaanza kuapproach, anaanza kukubali umapproach naoni uko hapo, anataka nini ukweli? Ni ukweli because na feel kama uoni, kama au bring your value ya naweza taka ku yani huyu jamaa anaweza nisaidia. At the very least inaonyesha at least na feel umemdegrade ama umemdharau. Si okay, si kumdharau. Okay, uoni tu yuko at par na yeye. Sasa kama uko at par na yeye unafanya nini na yeye? Sasa hiyo tulikuwa nataka kumention juu ya hiyo, that was a by the way. Now I want to go deep. Juu ya kwanza sasa hiyo ilikuwa by the way. Sasa point number 1, do not date a mama's boy.
Yes.
Yes.
That is also my point number one. Though yangu ni a little bit okay, sijua utasema nini, but mine is more of same thing. Yeah.
Jumi, okay, for me, acha nijaribu tu kuigusia. Maybe ukisema kitu naweza pata point pia hapo. Lakini kugusia yangu ni Hakuna venye, okay, for us also, I think we believe, no, I know we believe that we date to get married. We just don't date for the sake.
For it, yeah.
Na acha nikwambie, mimi nimepatana na wanaume wenye ni mama's boy na nikatisia mimi na mimi ni mwanaume. I imagine a woman that you're going to share your life with, a home with. Alafu mama yake ndo ana whisper all decisions that he makes. Na mama's boy hiyo ndo inakaa. Si mama's boy ati juu kuna watu kama mimi, the only woman now in my life who is there permanently is my mother and sister.
Yeah.
My sister hata sahii ako alishaolewa, lakini my mother. Sasa si ati mimi ni mama's boy kila saa, ati mama yangu akisema nafanya ama nini, but sana sana ndampea attention.
Yeah.
But si ile attention ya sasa inakuwa toxic mpaka kila kitu lazima ipitie kwa mama yangu
Ni kama hii attention mnagombania na wife yako.
na wife wako. Ni kama hiyo ile example, kama if you have your wife, tushasema hii kitu, if you have your wife and your mother, who sits in front?
Oh. And your mother who sits?
Kama okay, in dating naona bado mamangu anaweza kaa mbele. In dating it is not as extreme as in marriage, but itakuonyeshanga you can get hints from such scenarios. Juu kama mna date na mko ile serious ile ya courtship, kuna venye sasa huu mdemu ndo anakuwa priority. Alafu mtu assume tu kama mmekaa mbele na mtu mko together. Kwa sababu mtu anaona tu kupita hivi unaona umepita hivi na Mercedes na mamako ndo amekaa hapo mbele na umewekwa na mama.
Na mama.
Lakini kama ni bibi yako anaona tu ni vijana wanajaribu jaribu, ako sawa.
Yeah.
So na feeling tu, yani for everyone involved, hata kama wewe ni mwanaume, achana tu na kama una feel wewe ni mama's boy, everything your mother says, hiyo ndo the first priority, hiyo ndo the voice in your life. Avoid that person. Wewe unaona pende yako ni gani? Hiyo mama's boy.
Me for mama's boy ni hiyo like okay, kenye umesema it was part of what I would have said, but also kuiongezea ni ya independence. Mi na feel like if you still depend on your mother, wacha niambia hao wenye wana depend on their mothers. If you still depend on your mother on anything, you are not qualified according, okay, si mi na kuqualify, lakini
I know he's not qualified. Hakuna cha sijui ati mimi na he's not qualified.
kama ni
Mimi ndo na qualify basi.
when una qualify, you are not qualified to have a woman in your life.
Yeah. You're not.
I believe like by the roles that we men have been given by God in relationships, you must be independent. Yes, you must be independent. So if you are in that place where you are looking to have a serious, kama unataka kudate tu ya mchezo mchezo, well and good, you can proceed.
Go ahead.
But ikifika point you are considering to have someone as your wife to settle with, na we msichana ukifika point unaona unataka mtu wa kukuoa, awachana na mtu mwenye bado hayuko independent.
To settle with.
Juu I don't think they really understand what it takes to live by yourself na uongezee mtu mwingine juu. Juu unajua ukikaa hivi kwa theory, if you are making 100,000 shillings, you spend 50,000 shillings a month. In theory, 100 minus 50 is 50. Lakini in reality, 100 minus 50 is 20.
In reality, 100 minus 50 is zero. Unabaki na 20, wewe uko sawa. It's zero.
Is zero.
Ushaitoa 50 bob kwa thao.
Inaisha.
Inaishanga tu sasa, hata 950 unashangaa ilienda wapi?
So me, I feel like I think you need to have a man who really understands, because unajua provision role is for the man. Though siku hizi sijui, siku hizi vitu zina change, hata men wanatafuta women wenye wana work ndo washare nao responsibilities.
Hizo responsibilities.
I don't know, man, kama wewe unashare na bibi yako responsibilities, do you also share responsibilities za nyumba kama kupika na kuosha vyombo?
So una share.
Inabidi.
Inabidi una share.
Sasa mimi personally siwezi taka kuosha vyombo.
Huwezi taka hiyo mchezo. Sasa utaosha nyumba.
Wacha
Sasa hiyo ndo kushare.
hata siwezi taka kuosha nyumba.
Utaosha nguo.
Wacha basi nigharamie kila kitu.
Afanye hizo vitu zingine.
Juu okay, me I feel like if something is kama hizi marriage zimetoka kwa Bible, I think the best way to follow is the principles of the Bible, regardless of how times have changed and everything. I just think that provision roles should stay to the man. So for me, I believe independence is so great for a man that is looking to To date. Hata nimeongea English ndo mjue siko mchezo. Yeah. You have your, what I mean by independence, you are able to have your things together.
Hiyo
You can provide a house for yourself and for your woman, food for yourself and for your woman, cloth, all the basic needs for yourself, and at least, at the very least, you have to be there.
sema tu basic need. At the very least, basic need.
Yeah.
Aya, naweza hiyo tu, okay, na hiyo ni tumeagree. So mama's boy, hata kama ni independence, sasa unajua independence pia nasema na baba. If kama anategemea babake.
Oh. Alafu unajua kitu fulani, unajua mi kuna time fulani when my mother was there, my father used to really make me stay away from my mother. When I was a child nilikuwa naona huu budangu sasa shida ni nini?
Ndio bana.
But right now I am a grown man. Naona, yeah, he was making sense.
Unashanga unaanza kuona the essence.
Juu unajua like how you want to raise your boy, you mean I believe as a boy you are supposed to be raised to see like the tough side of life na unfairness, ndio, because itakuwa mchezo, especially you as a man na uko na responsibility on your shoulder to carry your family.
I think kwanza You gotta go.
You gotta be tough. Na sasa unajua mostly mothers wana protecting their children from this.
From your nini,
Juu me I feel like if I have a child, even if I am how rich or something, for my lady children, kama nikikuwa na mtoto, watoto wasichana, wataenjoy, watafurahia, everything will be easy.
Lakini the man.
Lakini you as my boy child, you have to know the difficult side. Yeah.
Na feel tu ni kama hiyo mama's boy ni kama tu kusema juu hata sifeel kunaweza kuwa na mademu semanga wanako shida na hiyo mama's boy, lakini sijaisikia mwenye ako na shida na baba's boy. By the way, for real.
Yeah.
Daddy's boy ni daddy sema mom is okay. Ai, hakunanga shida nayo, inaonyesha hata significance. Unajua pia labda pia mi naonanga, unajua, this could be controversial but ni sawa.
Na ndo tuko point one.
Na ndio tuko point one. Mademu unajua huwa trust yani.
Yeah.
So hata labda tu uko hapo, mi mpaka naonanga hadi mtu una marry alafu unaleta bibi mazee kwa same compound with your mother.
You are looking for utter freaking chaos.
Hey, unataka kususa ndo ubalance. Hey, hapana. Hiyo ni wewe fika tu wasikuwe karibu na nini.
Yeah.
Hata mdema akwambia sijui huyu best yako simuoni vizuri. Sana sana jua wanajuana na wanajuana venye au si watu wafiti.
Yeah. Yeah.
Maybe sister yangu ashanipigia akaniambia women are wicked. Yeah, my sister, I'm sorry. Nimetumia akaniambia women are very wicked, lazima ukuwe very rada. Yeah. Lazima huwezi tumia, huwezi enda tu blindly. Sasa imagine if women are wicked alafu huyu ako na mama's boy. Sasa hata hajatoka kwa hiyo kusuckle from the mother's, no, it's ni figuratively from the mother's bosom. Hajatoka hapo na unataka sasa ndo sasa aanze ku usa ndo atakuwa your go to person.
Mother's breast.
Ikimlemea anaenda kwa mamake, lakini akienda kwa babake hata hizi sumbua mtu. Kama inamlemea alafu anaenda kwa babake. Sasa sisi watu hatuna baba. Na tulikataa kuita watu spiritual fathers. Sijui tutafanyaje. Number 2, stingy men.
Yes.
Hata mimi stingy men wananisumbua mimi. Juu nikiwaambia nataka kuwapatia MCing services wananisumbua wafiki bei. Kwanza in fact let me tell you, unaona kwa MCing kwa harusi as a service provider, wewe ushajaribu jaribu hiyo kufanya videography na photography kwa harusi.
Nishajaribu ama mi hufanya.
Wewe ufanya?
Ni venye
Unaendeleanga? Utafanya kwa yangu.
pesa imekuwa mingi sasa, watu chache tu ndo wana afford.
Pro bono. Oh. Mimi naweza kulipa lakini utafanya. Haya sasa. Unaona hiyo nini? Au like when a woman says this is my MC, inaonga imeenda.
Wow, that's true.
Wana watafika bei. Lakini acha mwambie mwanaume sana sana akikwambia mimi nimefanya tu harusi so far yenye wanaume wamenichagua I think ni two, two, two.
Kuja huko.
And I have done quite a number of weddings. Sijui hesabu, lakini I have done quite a number. Hii mdema kisha kwambianga wewe ni MC wangu. Ndani. As a man, that was a side note. Stingy man. Let me give you an example of a stingy man. Kuna stingy kuna yule mwenye hawezi. You're dating you're punching above your weight class. Huyu jamaa alikuwa tu hapa Kayole.
Kaendaenda huko Sarit Center, alikuwa ameenda kufanya kazi ya mkono. Kapatana na mzungu akapita hivi, si mzungu hata, kapatana tu na rich kid kapita hivi. Rich kid akaona pia kijana anaweza, anapenda wale wanamuoneka effort. Unacheki? Waka fall in love. Sasa unataka huyu jamaa akuwe anakupeleka nini, high end race, unataka kwenda inti, unataka kwenda hata Fogo, unataka kwenda sijui the library. Na huyu kijana hata akijaribu sana kupeleke Java, ameweza huyo muunderstand, huyo tumeweka kando.
Ametoa yake yote.
That is not a stingy man. Huyu ni mjamaa tu beyond his means.
Haijafika ya.
Na stingy man is mwenye hata si mwenye amefika, mko same weight class.
Mwenye amefika.
Hata sasa kwa kati sijui ati mtu ati ako Karen na wewe uko Kayole na akupeleki venye akutreat venye nafaa. Mko tu Kayole wote. Lakini huyu jamaa akupeleki hata date moja, man. Hey! Na dates, shida ni we think dates have to be posh. And sijui you dress. Juu pia tumejiweka hizi vitu tunaona tu kwa social media. Kim K anafanya, unataka hiyo yake ya Kanye. Unataka hiyo ya Kanye. Hapana, nakwambia tu hii ndogo tu ya endeni hata for a walk, man. Muonekane pamoja. Mtu kila saa tu ni come to my house. Ay. Na house yenyewe pia ni bed sitter mti yangu. Hata si bed sitter, ni single room. Choo pia lazima utoke nje uende usaidiane na majirani huko.
Sio kuona na majirani sasa.
Sasa ya single room ni date. Lakini ya bed sitter, lakini by the way, for real, ile tu just be juu ukweli mi sioni if you value something, you invest in it.
Yeah.
Na kama mtu ni mstingy, there's a problem. Na si stingy, kuna mtu hiyo sasa hata nisha declutter.
Unajua hujataja shida specific na hiyo stinginess.
Shida ya stingy si ni I invest in you. Sasa mtu invest in you anaexpectaje kukuwa na output from you?
Okay. Si labda ana invest, unaona amekuleta hata kwa nyumba, si ame invest time.
Ni kama ule mtu mwenye, wacha nikwambie Ali, wewe unaoa bibi, alafu kila asubuhi ukitoka kwa nyumba umemwacha, unaacha 150 ya lunch na supper ukirudi.
Unataka invest nini?
Alafu ukirudi jioni unapata amepika kuku. Eh? Alafu unataka watoto wafanane na wewe. Is that fair? Alafu kama watoto wafanane na wewe unazusha. Is that fair? It's not fair. Sasa hiyo ndo ukitaka hiyo, kama unataka kwanza venye sisi tuna believe a woman should just stay in the home and be a homemaker. Hauwezi kuwa stingy. Lazima uinvest in her. Juu hiyo ndo the only way unaweza mpatia ile security ya huyu jamaa hata asipokuwa kuna venye na feel naweza kuwa stable as compared to mtu mwenye nini nikwambia, najaribu kuexplain venye juu nataka kuleta another aspect of his stinginess, ama nilete tu ya aspect ingine juu ya time.
Tutaweza kweli.
Ngoja tunaendelea.
Mi niko na points 5 na nimesema tu moja.
Tumeishia. Niko na shida na stingy na extravagant. Pia mtu ana spend sana. Juu mtu ana spend sana pia it does not look out for your future. Yeah. Unaweza sota tu juu huyu jamani all ana go all out. So that is also something that you should take care of. Juu pia unajua finances ni kitu kubwa sana za ku cause divorce na hizo ku split. So mtu haja hamanage vizuri pesa zake. Juu a stingy man is also someone who does not manage his money well. Mtu adhaningi tu juu mimi ni mstingy nimeweka, so niko poa. Niko na pesa kwa bank. Hiyo si bado si management. Management ni kukuwe na cash flow. Unaona? Inatoka ikiingia. Lakini si ati unaweka tu. Na sasa mtu pia ikiingia anatumia yote is a problem. Mtasota.
Oh.
Yeah. Sema hizo zako tano.
So for me, my number 2 is an unaffectionate man. An affectionate man.
Yeah.
Unaelewa, like affectionate ni mtu mwenye
Haonyeshi affection.
akuonyeshi affection. So for me that one is a no. Like as yeah, kama umeweza ni sawa.
Na sasa sio Wajaluo ameweza. Yeah, sawa, endelea, continue.
Juu if you are a lady manze, your man should make you feel you are loved. Kama in any way this man is not making you feel you are loved, avoid him. Inafaa hata na hii ni broad, unajua. Hata kwa vitu za kusindikiza mtu. Unajua kuna wase wenye hata sindikizi dem yake.
Na shida and I understand that because
As simple thing as that. You understand that because
nataka tu kuongeza juu affection si lazima ikuwe do.
Mi nimetaja pesa.
Thank you. Unaona, yani hiyo ndio kitu najaribu kusema. Endelea.
Mi hata ni hizo tu acts. Au sindikizi hata mdem.
Hata uendi mdema hata amejaribu, amekuja kukuona, shuka tu hata umfungulie gate. Unasimama huko juu unamtupia key.
Watu ati alafu anasema mi sitaki wamuapproach watu wanakuanga wadaku. Hataki waone peke yake.
Yeah.
Huyo mwenye anakuficha ficha hivyo. Ni sawa.
Though ni broad, unajua kuna zile hata like afanyi any action ya, so unajua hizi ma acts of love na nini,
Hizi love languages hata implement, hata ajaribu
afanyi anything, akuambia hata any sweet name, akuiti hata jina, amekusave tu kwa simu Caroline.
Your government names. Lakini ni sawa.
For me I feel like no, you, as a woman you're supposed to feel like a baby girl, manze, and this your man should make you feel like this, like a queen.
Like a queen.
Yeah. So for me, if a man does not make you feel loved, no, because hata mind feelings zako. Hao ndo wale maboy unatry kumwambia this is how you feel, ana make you whatever you feel as if it's nothing. Kama
Oh, I understand. Sim understanding.
hata ataki hata atake hata your feeling, you get like the way you may say I feel this about this is very inconsiderate about how you feel.
Do you feel those are men who mi na feel au ni ma player?
Wenye wa nini?
Ni okay, sijui kani.
Okay, si ma player juu unajua especially kuna kuanga na unaona kama ma parents wetu. Mi sijui kama ushongo affection.
Mi sijaona mamangu na baba yangu hata wakikisiana, lakini tuko watano. Inafaa action speak louder.
Okay, hata kukisiana ni extreme, but kuna ile hata your mom and dad wameenda out.
Hata kuhagiana, wachana na hiyo. Wachana na hiyo, hata kusalimiana.
Vitu kama hizo. So I feel like it's important to feel loved as a woman. Yeah, so as a man, oh, juu pia I think the first basic need of every female in a relationship is affection and I don't know what, something to do with affection. So I feel this is very important. Sisi hatuta mind your affection, but I know it's a women understand what I'm saying.
Tutaichukulia tu, tutaichukulia.
Yeah.
Sawa, mi naweza sema kuendelea, a man who does not know where he's going.
Yeah.
Hiyo hata ni self-explanatory, hata sisemi. Juman kama anafaa kukulead, huyu jamaa anafaa kukulead, akwambie hii kama hii ndo vision bearer.
Yeah. Yeah.
Okay, sahii tumeweza kufika place yenye hadi mdemo sema, "I know what I want." Hizo ni ma nonsense, lakini vitu ziko ni
You see, hata kitu shocking ni hao wenye wanasema you know what I want.
wanataka bado mwanaume
They still want a man who knows what she wants.
hadi kwa time kwa ushapotea mahali ukauliza mdem direction?
I don't know.
Mi wote nishaiuliza, hata wajuangi kuniambia hiyo direction.
Hata wajui.
Nilikuwa nafikirianga tu hiyo kitu, nikashangaa kwani ni figuratively ama ni kitu tu iko.
Madema wanakuanga hivi. Juu hata msupa wangu nishaimuuliza like around place fulani yeye huendanga.
Hawajui, anasema
Yeah, juu yeye anajua tu penye anaendanga.
Hata unaona hata hiyo penye anaendanga ukimwambia, "Hebu nichore venye sasa tunaweza enda hapo." But na feeling kama ni kama, by the way, like na feeling ni kama most women don't know how to give directions. Na hiyo si direction ati ya life. Yani tu niambie tu nataka kutoka hapa mpaka CBD, like how do I nini, kwambia tu panda matatu, ameenda tu uliza mtu wa matatu. Lakini na maybe kunaweza kuwa na some hidden meaning behind it, but generally sasa imagine uko hivyo, hujui kupeana directions, alafu mtu umeenda kwake hana direction, yeye ndo nahodha, yeye ndo captain of your life. Hey, mtakuwa tu mostly if we encourage people to date young and to settle young,
Yeah.
sana sana mtu in his 20s hatakuwa ameenda mwelekeo vizuri, but at least atakuwa na mind na mindset ya nataka kufika pale. Sasa maybe hata unaweza msaidia kuplot hiyo route atatumia afike pale, lakini mtu ajui hata pale anaenda, unamsaidiaje ku hiyo? Hata is a hiyo also for men, kindly manzi, if you're not making the table, nasikia hiyo, if you're not I am the table, madem no, but if you're not making the table, how will you like chakula italetwaje hapo?
Ni kama like venye God alicreate Adam. Adam already knew what he was supposed to do. Alikuwa ashaambiwa na Mungu his work. So when the woman came just to help him do whatever he's doing.
Yeah.
And in fact
Sasa kama wewe hata ujui helper anafaa wakusaidie kufanya nini?
he was doing something. In fact, he was doing something.
Nimesema hivyo.
Yeah, exactly. Yeah, so manze, kama yeye ni helper, anakuhelp kufanya nini na ujue pale unaenda.
Kufanya nini?
I think that is also a challenge to men, lakini manze, jaribu sana ujue mali unaenda.
Yeah.
Yes. Your five things.
My third one.
Hey, umezi count. Mimi hata I think niko sita.
Inability to communicate.
Eh?
Inability to communicate.
Ish.
If I'm very serious, you see, let me tell you something. Kama kuna kitu ngumu kwa hii dunia is finding a good man. Now, that's why I'm very serious today. I want to help sisters. Juu, me I feel, okay, it's also difficult to find a good woman, but compared to a man, I think finding a good man is harder than finding a good woman.
Harder.
So, madada zetu, man, mko kwa shida bana.
Ni venye women, unajua ni venye women wako kidogo.
Alafu unajua woman mwenye hata yuko kama mwenye yuko sawa, women can really adjust to a lot of things. Lakini wanaume, man.
Unaonga very rigid. Tunaonga very tough.
Yeah.
Yani hii venye tunataka kuenda hivi, ndo hii unataka iende hivi.
Ndo, yeah. So hiyo third point yangu ni nini? Third point yangu ni hiyo inability to communicate.
To communicate, yeah.
Yeah. Juu I feel like relationship is about communication. If we can't communicate well, tutapambana sana. And relationship si mali ya kupambana.
Yeah, ni unafaa kuenjoy.
We are here to enjoy our companionship and everything. So kama you are not able to communicate effectively, unajua communication ni ile like you are willing to express like to your partner how you feel and how you like things to be, na pia vice versa, unajua Na pia itafanya partner wako ajue what you really need in the relationship na venye anaweza kukuhandle. So if you cannot be able to communicate, how will it be?
Na hiyo na si
It's very difficult relationship.
ile but unajua sasa pia men struggle with expressing themselves. Hiyo pia ni shida kubwa.
I think pia okay, kuna hiyo ya struggling to express themselves, but kuna ile yenye wanaume wamewekewa. Like if wanachukulianga like a man ni ile ninaongelea toxic masculinity.
Yeah.
Like you as a man, you cannot express how you feel. To hapa nje, don't express how you feel.
Lakini
But to your woman,
ukienda kwa nyumba, mazee, enda lia.
enda ulie.
Ni ukweli.
To your woman, just express how you feel.
And I feel mostly also, hata si kufeel, it is proven that women feel like mna connect zaidi nao ukionyesha hiyo emotional side yako.
Yeah. Your emotion to, yeah.
So ukionyesha hiyo, ukiwa vulnerable, ni venye sisi nje naye kuwa vulnerable, mti yangu.
Eh? Nje.
Ah, okay, sorry, nje kuwa hard, tough, onyesha.
Jifanye.
Lakini ukirudi home, kama wewe ni rais, unasema tu
Mnalia tu.
aki opposition wananipeleka mbio. Sasa si maandamano ni za nini? Lakini ukiwa kwa nyumba unaambia tu manzee. Okay, ukiwa nje unaonyesha mi ni president, I do not cry.
Yeah.
But kwa nyumba enda lia.
Yes.
Enda status lia.
So for me, that one is very huge. You gotta communicate. I think women pia, women, they love conversations.
Bas.
Yeah. So as a man, usiseme ati you are not good in it. You can always learn, you can always change, you can always ongea na msupa wako manzi. Yeah.
As you continue your story of communication, manze, deadbeat fathers.
Yes.
Misi
Sasa amekuwaje father na ndio ana date?
si anadate mtu mwingine na kwa father mwingine. Mwanaume anaona adabu. Lakini kama deadbeat ako huko na mtu na watoto
Na watoto. Na ajali watoto wa
na ajali watoto wake, alafu ukakuja uka nini, una fall in love.
ukaingia hapo.
Kuna zingine tu ni funny funny juu I don't understand how these deadbeat fathers still get people to date. You say hata shida is not the father. It's the person he's dating.
Is the person. Yeah.
He or, not even he or she. Because mostly women don't abandon their children.
Yeah.
Mostly. In most times. But sasa huyu tena amepata mwingine. Alafu tena anapatia mwingine mtoto. Lakini unaona wewe utakuwa different. This is the love of my life. Kwa hiyo love of my life nataka kuongeza kitu kingine hapo. This hii inafaa kukuwa yani no brainer. Unafaa tu kujua. Lakini but let me tell you in your face, in your big screen or your phone, don't date a married man. Like surely.
Tumefika place yenye mpaka tumewapatia title tunaita mubabas. Baba ya mtu, bwana ya mtu, ana you are in love with them. Nishaikuwa kwa situation yenye msichana mwingine hapo alisema bwana ya mtu was the love of her life. Bana, mi sijai kaa chini nikasikia stupidity oozing out of someone's mouth.
Why?
How can the love of your life be someone else's husband?
Kuna polygamy pia.
Hakuna. Sasa una believe in polygamy? Diana? Kumbe jamaa aliacha Uislamu, lakini kuna vitu zingine na nini.
Okay, kuna hiyo
But unaona kwa hiyo context yetu ni someone who's married to one, yani hiyo yao ni
yeah. One husband, one wife. Monogamy.
monogamy.
Yeah.
Alafu umeingia hivyo, alafu wewe unataka tena kosa huyu, in fact huyu ni love of, na nataka awache bibi yake akuje kwake. Hata sasa atakuwa bibi wa pili, hataki kuwa assistant.
Oh, anataka hata
Anataka achane na bibi yake akuje kwake. Like surely sasa who is the problem here? Who becomes the problem?
so hapo nani anafaa avoidiwe?
Si huyu mwenye mi si advice a married man. Married man hiyo ni nonsense. Hiyo hata siwezi kuambia, hata siwezi kuadvise.
Okay.
Lakini for someone wewe mwenye uko single, a woman. Na huyo mdem manze alikuwa kitu nauma, he was a beautiful young beautiful young. Hata wachana beautiful young lady. Mbona utupe hivyo maisha yako kwa mtu akona watoto watatu kwa familia, amekuja nini? Ati the love of your life. How can the love of your life be someone else's husband? Ile tu ukweli, by the way. Ukweli. So to avoid married men and deadbeat dads.
Yeah.
Mtu aweza achana na familia yake huko alafu anakuja kwanza ingine na wewe.
Oh.
Hiyo hapana.
For me, next one ni dishonest. Dishonest man. Mtu akikudanganya.
So kuna hizo zile uongo tu za upole ali.
Okay, kuna uongo zingine sijui utasemaje, ni uongo mzuri.
Kuna uongo tu si mbaya sana.
Kuna zingine kama kwa ile video ya hiyo video hata haikupenya. Tulifanya makosa.
Oh.
Ile video ya sex education tutairedo, lakini nilikuwa nasema like my mother used to lie to me that watu huzaliwa na tumbo, so unakatwa alafu so is that a bad lie?
Watoto Tuambie watu wadate mama yako. Kwa niambie lie ile serious.
Okay, sasa sinaona na try kuleta hiyo na hiyo sasa, like yeah, there are some lies, like tuseme if you have a bad day at work, maybe you won't let
Na kuget. Get it to don't to
your girlfriend or your woman, utamwambia tu ya job ilikuwa sawa, eh.
ilikuwa tu sawa.
Especially kama if you have consistent bad breaks, leo hivi ni mbaya, hivi ni mbaya, huwezi kuwa every day you are going to tell your woman, "Oh, it's bad, it's bad, it's bad." Sometime you may just say things are fine, but we mwenyewe unajua, yeah.
Things are fine. Ndio sikuwa unajua venye kuna pambana.
But to generally dishonest men, wachana na hii uongo ya yenye inaweza saidia. Dishonest men, no. Avoid a dishonest man at all costs. Hao ndo wana, yes, hao ndo wana cheat, hao ndo wanafanya sijui nini. He can never be open to you. Na hii ni big dishonesty, ni ile hata simu yake haiwezi shika,
By the way.
anaenda kuoga na simu.
Manzi.
I think that one is a no. If a person is not willing to be open and frank with you, avoid that man.
Na feel hiyo Na feel hiyo bado kusema mambo ya dishonesty, like unaona ni kama sijui nikwambie, najaribu kuiput in the best possible way. Tuseme umesema okay, avoid dishonest men. Kuna vitu zenye mtu anaweza grow into, yani anaweza change awache kuwa dishonest.
Like what?
Hata tukisema awache naye.
Wacha nikuulize. If I lie to you today, if I tell you something tomorrow, will you just accept it?
Na if I don't know that you lied.
Umejibu. Will you just accept it?
Lakini ni ukweli.
Itakuwa very difficult. You can proceed with the relationship, but ujue tu utakuwa every time hata akikwambia kitu, you don't believe it.
Ina break trust.
Though I know watu wenyewe kwa imewaka.
So if you're not
I have a relative, ye ni muongo sana, but wameishi na bibi yake siku mingi. Yaani ni muongo ile extreme yenye anaweza kukwambia niko hapa kwa gate
Hata ile ndogo yenye hata si lazima na yuko kwa gate, hata yuko kwa gate.
na ako 5 hours away. Hivyo sasa.
Na Aya, I think hiyo na breaking trust, and once trust is broken in a relationship, I think hiyo ndo kwanza, hiyo ndo the biggest bonding unit or bonding, sijui nikwambie, substance or strategy in a relationship.
Yeah.
Once trust is broken, hata sijui mnaendelea nini sana.
Sijui itakuwaje. Ni ngumu, man.
Sasa hiyo trust, so na feel unaona hizo vitu zote, yani hizo vitu zote, unajua by the way nini, ni katu zinashikana. One leads to another, another leads to another.
To another, to another.
Juu ukianza kusema miscommunication, huu ni mtu, okay, mtu ajui kucommunicate vizuri, alafu amefika place sasa ni muongo, itaanza tu kuvunja trust. Ukianza kuleta hizi vitu zote, imagine.
Yeah.
Alafu mi manzee, kama hiyo niki look back to nikwambia hata men, mi nasema, oh, hiyo mtu wa lie ni mtu anangojanga pia deal ivane.
Si ndio iko ni hapo.
Ni hao watu wanangoja deal ivane, watu wa ndaku kama sijui nikwambiaje, someone who cannot even, I think na fall hapa, hata wewe najua una fall hapa, so I'm going to talk to us about this one. Mtu anakwambia I'll be there at 8, alafu anafika 10. Unajua hizo ni vitu ndogo ndogo.
Oh, ina depend who you are dealing with.
Hiyo ndo small lie.
Depend who you are dealing with.
Sasa ni kama kwa msupa wako.
Kwa msupa wangu, I'm a very good timekeeper.
Na mimi ndo kwa hii podcast.
Kwa hii podcast ndo tatizo iko.
Bwana, mkeep time bwana, nyinyi watu wote hapa ndani. Haya, mkeep time. But another man you should really try and avoid is, nasema sana sana ni just try and avoid a politician.
Yeah.
Generally tu.
Why?
You mean sioni bado I'm yet to meet a politician who is not a lie.
Yeah.
I am yet. Mi naonanga tu wote watakuchocha.
Hata Raila.
No comment. No comment. But nasema, but na feeling ni pia ndo they're very attractive because of how they look. Yani wanakanga ni kama how they present themselves.
Yeah.
Wanakanga ni very attractive, but juzu sijapata, nasema sasa mimi naingia story ya occupation. Kuna watu tu based on occupation wanafanya, kuna unaweza avoid.
Yeah.
Unaweza avoid juu tu politician, polisi, kanjo. Yani unajua mtu anajaribu anafilisisha mtu ndio afike hapo.
For his
So sana sana, okay, kuna remnant. Siwezi sema ati politicians wote, kanjo wote, polisi wote ni wabaya.
Isa nini? Yeah.
Hiyo that is, hiyo ni stereotyping, hiyo ni mbwake, ni upande yangu. But a greater percentage utapata ni watu shaky.
Yeah. Yeah.
So kama mtu kazi yake ni kufilisisha mtu mwingine na they take joy in it. Unakumbuka ule mwenye alisemanga, na hii nikikupatia hii hongo, mtu aliuliza kanjo, ni polisi, nikikupatia hii hongo uogopangi laana? Kwanza anasema hizo laana ndo mimi nataka.
Ndio mimi nataka.
Imagine sasa huo ni bwana yako anasema anataka laana.
Yeah. Anasema hivyo.
Wewe uko huko kwa church manze umeriba shante mbaya sana. Vitu zenyu zipenye.
Yeah.
Bwana wako huko nje anataka laana. Amesema ni sawa, mimi nataka laana. So it is a problem for me. Yeah.
For me, my last one, uncommitted man. If a man is not showing commitment to you,
Thank you for hiyo point ilikuwa imepotea lakini umeikumbusha. Thank
kama I show any commitment to you, run, my sister.
you.
Don't waste your time.
How does commitment look like?
Time is very precious for you women. Very precious. You have very little window. You do not waste this window on uncommitted men. Run away from them.
Sawa.
Ukiona boy mwenye bado sijui ati akona wewe na bado sijui anafanya fanya nini na other women, unapata inafaa mwanze kufanya explanation, huyu ni nani? What is that?
Kwanza if the explanation is
What is that? Wachana na huyo mse. Run away from kama hayuko fully into the relationship, ampangi kubuild kuenda mahali, hata aongelei like our future is going to be like this, this is how we are, and avoid hizo conversations za to grow a family or to go somewhere with the relationship. Your time, man, your time.
Yeah.
Check your clock.
I think kwa hiyo story ya commitment, hata venye hiyo umesema sijui story ya unafaa kuexplain ni nani, mi nasema there are things that you can also pick up as red flags pole pole. Kuna vitu zenye mnaweza ongea over na uone tu we kichwa yako labda ndo mbaya. Alafu kuna vitu zenye unaweza pick uanze kuona hizi ni nani consistent. Kama vitu za Simu. We simu yako ni, it's very personal, it's very close to you. There's a problem, eh? Alafu mimi angalia commitment pia na mi nakuanga na skeptical about, okay, this is me, sijui kama naweza taka ikuwe vice versa, but hata niseme to me, to when approaching a woman. So when I was approaching my woman, nilikuwa naangalia kama akona male friends. Yeah. Juu mi naweza kuwa na shida na mtu pia, ningekuwa na shida na mdem mwenye hana male friends ama mwenye kona male friends na it's too close to these male friends, they are too familiar. Kunafaa kuwa na kalimit fulani.
Yeah.
Haya. So mi nafeel saa acha nilete vice versa to hii context. If you are a woman looking for a man hana female friends, he does not know how to relate with female friends, what tells you? Najua inakaa poa kwako kwa kichwa yako juu sitakuwa na shida za drama za wanawake wengine, but you can also look as a come up as a red flag juu kama ajui kurelate na women, we inafanya unakaa unadhani utakuwa special.
Unajuaje ajui kurelate na women?
Ndo hana sasa hiyo sasa ndo anakuwa mama's boy.
Amerelate na mama yake na dada yake.
Sasa akishakuwa hajui kurelate na other women na sister yake na auntie yake, alafu anakuja sasa kunini, kurelate na wewe peke yako, ndo utapata kumbe the only people who is close to who are of the opposite gender ni mamake. Alafu utaanza kuwa na shida akiwa mama's boy. Hiyo kurelate na women, kurelate na women to me looks like in a broadened perspective yako ya hata wewe ukileta vitu zako, at least anajua women should not be, unajua how I treat my mother and how I treat my sister cannot be how I treat a random woman I meet on the street.
Not generally though.
Yeah. Venye naweza hata venye una treat, unajua, say hiyo women tu nimejaribu kuinarrow down, but ni kwa friendship. Women jaribu ku narrow down, but itaonyesha hadi venye ana treat hata waiter ama watchman. Juu mi ukweli kama wezi ukitreat kuna tu, hebu niambie tu please, kindly.
Ni venye tu hatuna time. Hiyo discussion time yetu we are but okay, me na believe like you at your home, your mother is supposed to teach you how to relate with the women.
Imeenda lakini hebu niambie tu. Yeah, thank you.
And if you relate well with the women in your home, I do not think you will go and relate badly with a woman outside.
Sasa shida ni, what is the example that you use tuonyesha ana relate na women vipo?
Let me tell you, if I beat my sister, do not think wewe random woman I will spare you. Yeah, exactly.
Ni ukweli, mi naona tu ni worse, but kuna wenye hawabeat their sister, but random women haspare.
I don't know.
Hiyo pia iko.
Huyo mi sijui hapo juu what I believe is that kama umereziwa vizuri na una relate vizuri with the women in your house,
Ujaona ule jirani wako alinyorosha mutu? Ni ule jirani wako alinyorosha mutu, woman alinyorosha bibi yake. Lakini okay, but hiyo for me you can use it as a nini.
Okay.
Can you conclusively conclude?
To conclude.
Yes.
Conclusion, I think I can say like kuna kuanga na hiyo stereotyping ya, especially for women siku hizi inaanza kuwa common that there are no good men. Sijui every man is a cheater.
Eish. Yeah.
Cheater ni mnyama.
It's a liar.
Every man is a liar.
Don't trust a man.
Sijui don't trust a man. Ati you must accept to share.
Hey. Hey.
Madam, hizo ni uongo. Usifate advice ya watu mambo imeendea vibaya.
Ndo una settle.
Si okay, pia watu wenye imeendea vibaya pengine si kwa makosa yao, but do not use that. They are very good men outside and they are very serious men wenye they want one woman na wanataka kuishi na yeye in peace.
Yeah.
Hawataki maneno, wanataka familia, watoto, wa raise familia yao kwa amani. And if you are a good woman, you will attract this man. Ukikuwa kichwa mbaya pia utapatana tu na hao wendazimu wengine.
But lakini pia kuwa very alert. Hata ukiwa good woman, bad men come.
Yeah. But yeah, of course, of course.
Yeah. They are very, kwanza good woman, kwanza bad men wanataka good women.
Wanatakanga good women.
Wanataka hata kwanza uenda wanalewa na wasichana wengine, alafu wanataka good woman in the house.
Yeah. Yeah.
Very nonsense.
Na nini pia like as a woman, you know you are, unafaa uonekane like a man should approach you. I think most women waonangi hiyo essence ya being accessible.
A man corporate.
You have to be accessible.
No.
A lot of women were very unaccessible na unataka watu wa kuapproach. Wewe msichana single unaenda unakaa na wamama. Wewe single lady. Sasa which man will come hapo katikati ya wamama?
Bwana zao.
Unakaa na wamama. Mimi nikikukatia uende uambie story zangu hao wamama.
I will not come to you.
Si anajua kurelate with the elderly.
Hapana, hapana.
Anamfundisha the ways of how to become a mother.
Hapana, no, no, no. You yeah.
Mi naweza sema umemaliza? Okay, sawa.
Siwezi maliza. Ukisema ukiacha nimalize.
Usimalize please. Tutaendelea kwa hiyo video ingine. Naweza sema tu kindly, as venye umeingia, nilikuwa nataka kumaliza na hii, so umeigusia. Don't settle. Hiyo yenye huu mtu unataka yuko.
You ako, yeah.
Yuko. Please do not settle. Niliona dem mwingine amepost online ati she was in a very happy marriage mpaka siku aligundua bwanake ana cheat, akamdivorce, akaanza kulea watoto peke yake, ikamlemea, ikabaki anze kulala na wanaume. Sasa mwanaume analala naye ni bwana ya mtu mwingine.
Alafu akarudi tena kwa bwana yake, sijui.
Akarealize amekuwa kama bwana yake, lakini sasa amekuwa ule woman bwana yake alikuwa analala naye.
Analala na, yeah.
Sasa akasikia vibaya, akarudi kwa bwana yake.
Yeah, akakuwa na two, ana date two married men
Sasa yeye ndo amekuwa side chick. Sasa na yeye akakuwa side chick kwa bwana yake, na angeacha tu bwana yake akuwe na huyo side chick, yeye akuwe main.
kwa bwana yake, yeah.
That is a very crooked mentality. Mbona uache bwana yako ati sasa huku wewe sasa?
Si ndio nimesema ati it's just men, all men are cheaters.
It's so sad.
Yeah.
Utapata huyu mwenye unataka.
Yeah.
So kindly, kindly wait on the Lord na ukuwe accessible.
Yeah.
Kwa hayo
Do your part, man.
machache, thank you so much for listening in on the men you should avoid. I hope men pia kama unasikia kuna vitu kurekebisha rekebisha ndo tukue poa. Don't forget to like this video, don't forget to subscribe to our channel, join in on the conversation via the comment section, our social media handles, follow us through the links that will be on the description. Until the next video, tuonane.